Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Mwisho mwisho wa miaka ya 80, sina kumbukumbu vizuri, inaweza ikawa 89 au inaweza ikawa 90 kwenda 91. Niliwahi kuhudhuria ijtimai hapa Diani. Amiri Banda au amiri yoyote anaweza akanikumbusha ijtimai ya Diani ilianza mwaka gani? 76. Basi mwisho wa miaka ya 80 kwenda 90 niliwahi kuhudhuria, lakini sikuwahi kuhudhuria kama sheikh. Nimewahi kuhudhuria kama talibul ilm, na wakati huo ni watoto, hata kufika huku kwa wazee ilikuwa hatuwezi kufika, lakini shani yake Mwenyezi Mungu na sisi leo tumefika huko. Tulikuwa huko nje nje kama walivyo wanapiga kelele hawa, na sisi tulikuwa hivyo hivyo. Ijtimai hiyo kama kawaida ya ijtimai zilizokuwepo hapa Diani zilikuwa zikihudhuriwa na watu mbalimbali mbali, na wengi majirani zetu kutoka Tanzania, na mimi nilikuwepo katika hiyo ijtimai nikitoka madrasa moja sehemu kabla hujafika Malindi panaitwa Gede, kwa mwanafunzi pale nikisoma na wenzangu, na niliwahi kumsikia mzungumzaji akizungumza katika ijtimai hiyo niliyowahi kuhudhuria hapa. Mzungumzaji huyo ambaye mpaka leo namkumbuka vizuri sana na ninahifadhi baadhi ya mazungumzo aliyowahi kuyazungumza siku hiyo, mazungumzo mazito mno, na pamoja na utoto wetu wakati huo, lakini tulikuwa tukiburudika na kuelimika na kutafaraj, kufurahika kutokamana na maneno aliyokuwa akiyazungumza mzungumzaji huyo. Huyo mzungumzaji alikuwa ni Maalim Said Salim Mwacharo alayhi rahmatullah, Mwenyezi Mungu amrehemu rahmatan wasi'a, ambaye nimeambiwa hapa huyu aliyekaa sasa hivi kabla yangu mie kusimama ni mtoto wake. Tumsalie Mtume. Waarabu wanasema ashbalun min dhaka al-asadi, simba huwa na vitoto vyake, sasa vinazunguka huku na kule, simba mwenyewe ametulia pale. Sasa vitoto hivi vya simba baba yao ndo yule. Sasa ashbalun min dhaka al-asadi, huyu ni ashbalun min dhaka al-asadi, ni katika vitoto vya simba yule. Maudhui alikuwa akizungumza fadilatu Sheikh, japokuwa mimi nilikuwa namjua hata kabla ya hiyo ijtimai, alikuwa akimzungumza sahaba wa Mtume Tamim ad-Dari. Kama walikuwepo watu siku hiyo Wakamsikia Maalim Said akizungumza namna alivyoupamba msikiti wa Mtume kwa taa na nuru. We ni mtu wa mwanzo aliowahi kuutia nuru na kuupamba kwa taa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Saidna Tamim Ad-Dari. Hadithi hii nilisikia kwake. Kijana ambaye amekaa hapa ameibua hisia kali sana wakati mimi nimekaa pale nikitafakari juu ya kazi hii inavyorithiwa. Kumbe in dhahaba rajulun qama al-akhar, anapoondoka mmoja anakuja mwingine. Lakini vinaelea, lakini vimeundwa. Yeye mwenyewe hapa akasema Saad alikuwa rajulun jasimun, sio mwembamba kama mimi. Anasema sio mwembamba kama mimi, lakini kumbe wembamba wake wa Tanzania wanasema wembamba wa reli. Huyu ni wembamba wa reli, ile reli nyembamba, lakini train inapita juu yake, namna ilivyokuwa strong. Basi ulaika ashbalun min dhaka al-asadi, watoto wa simba hao. Simba mwenyewe ni yule miaka hiyo nadhani 30 na aliwahi kuunguruma katika msikiti huu. Hadha tarikhun yuidu nafsahu binafsihi. Hii ni historia inajirudia, ndugu zangu, historia inajirudia yenyewe kwa yenyewe, lakini inajirudia katika mambo mema na mazuri, lakini tarikhi inafanywa, inatengezwa. Basi Mwenyezi Mungu atuwekee vijana kama hawa, washike kazi za wazee wao, na wao wakiondoka wawe na watoto kama wao. Kathara Allahu amthalahum, kathara Allahu amthalahum. Mwenyezi Mungu awafanye wengi kama wao. Na kuna wengine kutokea jana nipo hapa nasikia maneno mazito kutoka kwa vijana wetu. Basi mimi nasema alhamdulillah, autanuna bikhair, autanuna bikhair. Miji yetu kumbe iko katika kheri kubwa, iko katika kheri. Lakini mimi nimesimamishwa, nafuata amri, nitazungumza mawili matatu, lakini maneno aliyokuwa ameyazungumza mdogo wangu hapa, ma bila shaka yeye ni mdogo sana kwangu, ni maneno mazito, sio mdogo wa elimu, kwa umri, lakini nimeona kuna haja ya kuikumbushia hiyo historia kwa watu ambao wanahudhuria hizi jitimai, na nadhani watu waliokuwepo siku hiyo wamekumbuka maneno mazito yaliokuwa yakizungumzwa na Fadilatu Sheikh Said Salim. Tena anaongea kama babake. Waarabu wanasema man shabaha abahu fama dhalam, aliyemwiga babake hajadhulumu, kafanya sawa sawa. Si kuna watu wanarithi ndonga, wapo wengine wanarithi disco dancer, wanarithi kazi zile za wazee wao, lakini huyu anarithi ile kazi tukufu, kazi ya Mtume ambaye babake naye kairithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, jilan an jilin, kwa sababu Mtume anasema innal ulamaa warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wa innama warathu alilm, wamerithisha elimu. Lakini pia kuna msiba mkubwa kwa kuondoka shekhe huyo na wengine wengi ambao sikuwataja. Msiba mkubwa, la mautu qabilatin biakmaliha ahwanu ala Allah min mauti alimin, kufa kabila zima, ukoo fuko zima likaondoka, bali ni takhfifu kubwa hii kuliko afe mwanachuoni mmoja. Elimu inaondoka kwa kuondoka wanachuoni, lakini kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, kumbe dhahaba ar-rajulu wa qama al-akhar, mtu kaondoka, lakini mwingine inshallah na wengine wanafuata. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kukadimisha mada khairia ya umma huu, ubora ambao sisi tumepewa chapa hiyo ya ubora, Umma huu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ubora huo hatukuupata hivi hivi. Ili upate kuendelea ubora huo, kuna qualification zake, kuna vigezo vyake, kuna sifa zake. Sisi wanadamu, lakini sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma radadnahu asfala safilin, kisha tutamrudisha huyo mwanadamu katika wa chini walio chini kabisa. Aya nyingine inasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Sisi ni wanadamu, lakini tusiposhika vigezo za kutufanya sisi ni wanadamu wa kweli, inabadilika. Ulaika kal an'ami bal hum adall, hao ni sawa sawa na wanyama. Katuumba mwenyewe, katuita wanadamu, tena si wanadamu tu. Allah anasema walaqad karramna bani adam, walaqad karramna, tumewakirimu, tumewabeba, tumewaboresha, tumewafadhilisha wanadamu. Sisi ni watu bora. Karramna bani adam hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tumeboreshwa, sisi ni watu bora. Mwanadamu si kama mnyama. Sema undur ila hadha almar'i wa qul man shaqqa fihi basara, mtizame mwanadamu vizuri, alafu ujiulize nani aliyemtoboa hapa na hapa akasema haya ni macho. Tizama namna handasa ya mwanadamu ilivyojipanga, moja hapa, moja hapa. Unaonaje moja ya jicho lingekuwa hapa, lingine likaa hapa kwenye kidevu chako, na sikio hapa, lingine hapa. Unaonaje sikio moja likawa hapa, lingine likawa chini yake? Angalia na meno yalivyopangwa, angalia na mikono. Unaonaje mmoja ukawa mfupi, mwingine ukawa mrefu mpaka unaburura chini? Angalia namna ya mdomo ulipo pahala pake. Unaonaje mdomo ungepako kwenye goti lako hapa, kikata tonge lako hiyo unapeleka huku badala ya huku. Angalia namna alivyopangwa. Isal man shaqqa fihi basara, asema dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin muqtadira. Huyo ndo Allah, Allah ambaye anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umbo lako mwanadamu ni bora zuri, lapendeza kuliko maumbile yote, lakini wewe mwenyewe ndo utalifuja, wewe mwenyewe ndo utaliharibu. Wewe na sisi tumeitwa umma bora. Mwenyezi Mungu ametusifu kwa sifa hiyo. Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora uliotolewa katika umma zilizopita, kutoka Adam mpaka Adamu wa pili kihistoria ambaye ni Nabii Nuh mpaka Mtume Isa. Hakuna umma uliyekuwa label ya kwamba umma bora isipokuwa ni sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ubora wetu umetoka wapi? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Angalia sifa zetu tatu tu, kila mmoja ajipekue katika sifa hizo tatu. Je, anazo hivi vigezo? Je, yumo? Hali hii inayozungumza wewe itakupata wapi? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema mazuri. Hiyo sifa ya kwanza. Ma huwa almaruf? Ulama tafsiri wanasema almarufu huwa ma urifa husnuhu shar'an wa aqlan. Maruf maana yake ni kitu chochote kilichojulikana, kitu chochote kilichotangazwa, kitu chochote kilichosifiwa na sheria kwamba hiki ni kizuri. Sheria ni dini, dini ikikwambia hiki ni kizuri ndio maarufu, au kitu chochote ambacho akili Imekuambia hiki ni kizuri, lakini akili hiyo sio akili ya mtu yeyote, akili iliyo salama katika mwili wa mtu aliye salama. Ma urifa husnuhu shar'an wa aqlan. Maruf ni kitu ambacho sheria imekuambia hichi ni kizuri na imekijua uzuri wake, na akili imekuambia hii ni kizuri. Sababu kuna mambo mengine huna haja ya kusikia aya ya Qur'an, huna haja ya kusikia hadithi ya mtu. Kuna mtu anabisha kwamba mtu kwenda kumpokea mtu mzima, mzee amepinda mgongo, akampokea mzigo, akambebea, akampelekea mpaka nyumbani kwake. Kuna mtu anapinga kwamba hili ni jambo zuri. Akaja akamwandalia mgeni wake vizuri chakula, akamchinjia na kuku. Kuna mtu anapinga, anataka hadithi kwamba hili ni jambo zuri. Sasa akili ikituambia hiki kitu ni kizuri, lakini akili haina nafasi hata kama itasema hili jambo ni zuri, kama dini imelipinga. Sama urifa husnuhu shar'an wa aqlan, ndio maana ya maarufu. Wale wenye kuamrishana mema mazuri, hiyo ndio sifa yetu ya kwanza. Wayanhauna anil munkari, na wanakatazana mabaya, maovu. Walmunkaru huwa ma urifa qubhuhu shar'an wa aqlan. Hata munkar pia ni lile jambo ambalo litajulikana uovu wake, uchafu wake kwa kupitia sheria au akili. Kidesturi tunaweza tukajua mtu mwenye akili salama akakwambia hiki kitu si katika uungwana, na kweli umemtemea mate mtu. Kuna mtu atakwambia mpaka nipe aya kama ni vibaya kumtemea mtu mate. Umeona mtu anafanya machafu barabarani, kuna mtu anabisha kwamba hili ni zuri, hayo ni katika maovu. Hata hakuna haja ya hadithi wala aya nyingi, lakini akili inakuambia hichi ni kibaya. Kwa hiyo kibaya kilichokatazwa wao wanakatazana, kizuri wao wanaamrishana. Huo ndio ubora wa huo umma. Na jambo la mwisho, tu'minuna billah, mnamwamini Mwenyezi Mungu. Na hili la mwisho linawezekana ndilo la mwanzo. Mmemwamini Mwenyezi Mungu, alafu mmeamrishana mazuri na mmekatazana mabaya. Khairia yetu inaanzia hapa. Sasa kila mmoja aliyabhatha an nafsihi wa qalbihi wa halihi wa shakhsiyatihi wa baitihi wa biatihi, kila mmoja ajipekue mwenyewe tu, ajifanyie mwenyewe tu upekuzi nyumbani kwake, maishani mwake. Sifa hizi tatu wanazo. Barakallahu fikum. Maamiri, mmetukusanya hapa. Lengo la nyinyi kutukusanya hapa moja ni kuthibitisha kwamba huo ubora wetu tuna uenzi na tuna umaintain na bado tunaendeleza ukhairia tuliopewa na Allah. Tumekusanyika hapa kwa jambo hilo. Ndio maana kutokea tuanze hapa, tunaamrishwa hili, tunakatazwa hili, tunapewa nasaha hizi, tunapewa zile, ili tubakie sisi ni wazuri. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotusifu, uzuri wetu umetokana na matatu haya, na aya ni nyingi. Allah sema waltakum minkum umma yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Aya hizi zote mbili ziko katika suratu Ali Imran. Pekua mitaa ya 104 mpaka 110 utazipata katika suratu Ali Imran. Waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Litoke kundi miongoni mwenu, kazi yake ni kuamrisha mazuri na kukataza mabaya, yale tuliyozungumza. Na hao ndio wenye kufaulu. Kufaulu kunakotajwa na Mwenyezi Mungu ni kwenda peponi tu. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ukisikia mahala unaambiwa umefaulu, usifikirie kufaulu kwengine. Pepo hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ambayo imesifiwa kwamba ni ghali. Man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, sil'atu Allahi hiya aljanna. Bidhaa kago anayouza Allah ni ghali, bidhaa yake ni pepo. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu, mpaka mwisho wa aya zote zinaonyesha ugumu wa kwenda peponi. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Zote hizi mnaambiwa, mnadhani mtaingia peponi hivi hivi kama mtu kaingia bedroom kwake? Hawajaonekana wenye kuipigania dini ya Allah sawa sawa, hawajaonekana wavumilivu wenye kusubiri, hawajaonekana waliokuwa wakiweka historia kwa juhudi juu ya dini. Umefanya nini wewe kitu kikubwa? Ndugu zangu, mimi nachelea tutakapoulizana katika msikiti huu, kiza kitande kwa ghafla, taa zizimike kama zilivyozimika, alafu joto liendelee, kukatokea sauti moja kali ambayo hatuiwezi wanadamu, alafu tukasikia sauti inasema hamtoki tena humo msikitini, kila mmoja aombe na zuri lake ndo atatoka. Na wasiwasi, kuna baadhi yetu tutatafuta zuri la kumwombea nalo Mungu hatulipati. Wale wenzetu ambao Mtume alituhadithia kwamba wamefunikwa na lile jiwe katika pango, kila mmoja ikamshukia ilhamu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akawapa, ambia hapo mtatoka, lakini kila mmoja aombe kwa zuri lake. Mmoja akasema mimi nilikuwa na wafanyakazi wangu, mmoja hakuchukua mshahara wake, siku alipokuwa kuamua kwamba anakuja, alimwambia nipe pesa zangu, mimi nilikuwa nishazitumia, nimeshazifanyia production ya vitu. Nikamwambia zako, hawa wote unaona hapa, kuanzia wanyama, kuku, ndege mpaka wafanyakazi, hawa wa kwako, chukua ndo pesa zako. Kwa sababu bwana usinienjoy, nipe hela zangu zile zile kidogo. Nikamwambia kweli ni zako, chukua. Akachukua, hakuniachia kitu. Ya Rabbi, kama nilifanya hivyo kwa kutaka radhi zako, tufungulie. Jabali likafunguka. Mwingine akasema mimi nilikuwa na mwanamke mzuri mrembo, nampenda sana, namtaka kwa maasi, lakini kila siku nikimwambia ananikatalia. Siku akapata shida, akaja akaambia, leo umekuja mwenyewe, ukitaka shida zako na mimi nina za kwangu, nitatulie. Mwisho akakubali. Alipokuwa amelala kwa ajili ya starehe, akaniambia usivae pete ile kwa haki yake, mche Mwenyezi Mungu. Hapo hapo nikarudi nyuma, sikuivaa pete, nikamcha Allah, nikasema ya Rab, sadaka hii nimeitoa huyu binti na amenirudisha kwako, basi sifanyi kama nilifanya vile kwa kukuogopa, tufungulie. Kafunguka, lakini sio lote. Mwingine akisema wazazi wangu ilikuwa sili kama hawajala, silali kama hawajalala wao, watoto wangu pia hawapati kitu kama hawajapata wazazi wangu. Siku moja nimechelewa, nikakaa mlangoni mpaka kacha asubuhi, jua limetoka, wazazi wametoka, wapa chakula chao, ndio watoto wangu wakala. Ya Rabbi, nimefanya hivi kwa kutaka radhi zako, tufungulie. Likafunguka, wakatoka wakaenda. Hadith maarufu, ahfadhuhu ana wa tahfadhuhu ant, sote tunaijua. Lakini walitoka kwa mema yao. Sisi milango ya huu msikiti wa markazi ukifunguka hapa, kukawa kiza kimetanda, sauti, hebu ombeni kwa mema yenu. Utaanza kuzunguka, akili inafikiria. Hebu fikiria sasa hivi hapo ulipo, ulifanya nini zuri wewe la kumwombea Mungu nalo? Unaweza kumwomba Mungu? Kama unalo, marhaba, congratulations, lipo. Unaweza kumwambia siku moja na mimi nimefanya 1 2 3. Hivi ndivyo Muislamu anavyofanya mema, na pia anapopata faida ya kukumbushwa anapokwenda katika vikao kama hivi. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allaha wa rasulahu Ulaika sayarhamuhumullah. Mwenyezi Mungu asema wanaume na wanawake. Kazi hii haifanywi na wanaume tu wala haifanywi na wanawake tu. Almu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya ay ansaru ba'dhuhum ba'dha, wananusuriana, wanapendana, ni mawalii baina yao kwa baina yao. Lakini kazi yao kubwa, yaamuruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yutuna az-zakah wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Hao ndio watakaosikitikiwa na kurehemewa na Allah, kwa sababu huifanyi kazi hii isipokuwa unawahurumia wenzako. Amiri hapa kasema wao wanawaachia mashehe mijini, wao wanaenda vijijini huko kwa sababu wanawasikitikia kule. Nilipokuwa chuoni nimesoma kitabu kimoja kinaitwa Rihlatu Khairin fi Qarati Ifriqiya. Rihlatu Khairin fi Qarati Ifriqiya, safari ya kheri katika bara la Afrika. Mwarabu mmoja kutoka Kuwait alitembelea Afrika. Anazungumza huyu katika safari yake, anasema nilikwenda mmoja katika miji ya Afrika iliyolipuka vita, ziara ya kuwatembelea Waislamu. Na Mwenyezi Mungu atukinge na shari ya vita, maana vita vyote ndio huku huku kwetu tu. Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa hayo. Takataka zote zinatupwa huko Afrika. Anasema nikaomba kibali cha kwenda kuwaona Waislamu katika mji fulani. Serikali ya huko ikaniambia, huko bwana hatumruhusu mtu kwenda, na hasa wewe ni mgeni, huko hakukaliki, huwezi kwenda huko. Anasema nitakwenda, kwani hakuna watu huko? Kwamba usiende kwa usalama wako. Anambia sisi bwana tunakuomba ziara yako iishie hapo hapo. Yule bwana akasisitiza kwamba mimi nitakwenda hivyo hivyo nikaone Waislamu wako hali gani. Wale serikali pale ikaona baada ya kusisitiza basi, lakini itabidi tufanye kitu kimoja. Wakampa lori zima la askari wamlinde, nenda, lakini security tunakupa. Yule bwana akaenda kweli kweli, anapopita katika viunga risasi zinalia tu, hali ngumu, lakini anakwenda kuwatembelea Waislamu. Anasema akafika, akawa anagonga zile nyumba za Waislamu kuwatembelea na kuwauliza hali na kubadilishana mawazo nayo. Anasema kagonga kibanda kimoja, katoka mzungu, mwanamke wa kizungu. Kichwa cha habari cha mazungumzo haya katika peji hii aliandika, Waislamu tunapaswa tujifunze kutoka kwa mwanamke wa kizungu. Mimi nikashtuka. Sisi tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu mwandishi anasema tujifunze kwa mwanamke wa kizungu. Anasema nikaongea, nikawagonga mlango, akatoka mwanamke wa kizungu. Vipi? Mbona uko hapa? Nipo hapa. Sehemu ambayo nimetahadharishwa nisije, kuna hatari. Huyu mwanamke yupo. Maji yanayotumika ni maji yale ya mvua, ya matope. Usalama hakuna. Mwanamke wa kizungu yupo, anafanya nini? Kaja kutalii nini huku? Anasema alipomuuliza mbona uko huku? Anasema niko huku kwa kueneza neno la Bwana. Naeneza neno la Bwana. Kutokea hapo akasema tunapaswa Waislamu tujifunze kutoka kwa huyu mwanamke wa kizungu. Hawa maamiri wanaokwenda katika sehemu za vijijini yanawapata mengi, na maneno maneno yanayosemwa nyuma ya migongo yao ni mengi, lakini na kazi wanayoifanya ina ujira mwingi, ni kazi nzito. Huruma yao hiyo mara nyingine huwa inawaponza, lakini wasirudi nyuma. Nikwambie, huruma hii alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema ana Muhammad wa Ahmad wal Hashiru wal Aqibu wa nabiyur rahma. Anasema hayo ndo majina yake, ana Muhammad wa Ahmad Walhashiru walaqibu wa nabiyur rahma. Haya majina mengine yote tunayajua. Nini? Nabiyur rahma, mtume wa huruma, mtume wa huruma. Huruma katika kifua chake imejaa. Anasema innama ana rahmatun muhdatun, hakika mimi Muhammad ni rehema iliyopelekwa kwa watu kama zawadi. Tumepewa hii ni zawadi. Huruma imejaa kwa Mtume Muhammad, na maneno yake yote yalikuwa akisisitiza huruma, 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 huruma. Sema man la yarham la yurham, man la yarham an-nasa la yarhamhu Allah, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Zote ni hadithi za Mtume zinatuita tuwe na huruma. Wamefikia hadi baadhi ya ndugu zetu katika Uislamu kwa kukosa huruma, kazi yao wao ni kuwakufurisha watu mpaka hata watu wa tabligh na da'wa, ambao wao wanapeleka risala hii na kufanya kazi hii kubwa ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema huruma, kuwa na huruma. In kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi, ikiwa mnataka huruma zangu nanyi warehemuni, wasikitikieni waja wangu. Wanadamu wanataka kusikitikiwa, na moja katika la kusikitikiwa, usikubali mwenzako katika ummati Muhammad akaenda motoni. Sote tunataka kwenda peponi. Yule bedui alipokuja akakata kukojoa msikitini, watu wakataka kumpiga, Mtume akasema mwacheni, safisheni msikiti kwa maji. Mwisho alipoona ajabu Mtume alivyomtetea asema, ya Rabbi, niingize peponi mimi na Muhammad tu, hao wengine wasiingie, walikuwa wanataka kunipiga. Mtume akamwambia, dhayaqta rahmatallahi alwasi'a, umezi squeeze, umezidhiki rehema za Mwenyezi Mungu pana. Kuna nini? Kwa nini usiwaombee ndugu zako nao pia wakaenda peponi? Lakini kuna watu wanatamani yani pepo iwe yao tu, wallahi alazim. Ndio maana sasa fulani hayo motoni, fulani motoni, fulani motoni, fulani motoni. Yuwazi'u aljannata kaannahu yamlikuha, kama iko mfukoni kwake, anaigawa anavyotaka. Umeidhiki rehema ya Mungu. Dua kubwa ya Uislamu. Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Anajiombea yeye na anamuombea mwenzake. Na miongoni mwa faida kubwa, ukitaka dua yako ikubaliwe haraka, muombee mwenzako. Masahaba walikuwa wajanja kiasi kikubwa, kwa sababu wamesikia hadithi ya Mtume inasema mtu yoyote atakapomuombea mtu dua, malaika huwa wanasema walaka mithluhu, na Mungu akupe kama ulivyomuombea ndugu yako. Sasa wao walikuwa wakitaka kuomba dua, hawasemi ya Rabbi nipe nipe nipe. Sasa ya Rabbi mpe Othman Maalim kitu fulani mathalan. Wanajua kwamba pengine dua yake yeye sikubaliwe, lakini dua ya malaika anayoombewa yeye, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa hiyo wao wanakuombea wewe ili na wao waombewe dua na malaika, malaikatul kiram. Mtume huruma yake ameiacha nchi ya Maka na kwenda Taif. Taif anawaambia ya ahla Taif qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Watu wa Taif wakampiga kwa mawe, damu imechuruza katika miguu yake. Malaika Jabal, tumezungumza hapa jana, wanaombea sema unataka nini? Anasema la, nataka uwaache uwasamehe, hawajui wanalolifanya, watatoka katika miti yao ya migongo wenye kusema la ilaha illa Allah. Huruma ya Mtume hakukubali walikuwa ponda ponda, Mtume akawaacha. Huruma ya Mtume hii ndiyo iliyotajwa baada ya vita vya Uhud, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fabima rahmatin min Allah, yani bisababi rahmatin allati awda'aha Allah fi qalbik linta lahum, kwa sababu ya huruma ambayo Mungu ameiweka katika moyo wako umekuwa laini wewe Muhammad. Huyu ni mtume. Ndio maana katika aya niliyotanguliza Allah anasema ulaika sayarhamuhumullah, kwa sababu kanu ruhama.
Kanu yarhamuna khalqa Allah, kanu yahmiluna arrahma ila ikhwanihim. Kwa nini wanahurumiwa? Kwa sababu na wao walikuwa na huruma na watu. Aya hizi ziko nyingi, ukitaka kuziangalia nenda katika milango ambayo inahusu maudhui hii, utapata sifa yetu kubwa kama umma bora. Si kwa sababu tunajenga majumba marefu, kwa sababu tunategemea tunapanda magari ya kifahari, au wanawake wetu ni wazuri, au tuna hoteli za kifahari 5 stars, au tuna sisi umma bora tunaamrishana mema, tunakatazana mabaya. Na wallahi ikiwa kazi hii haitofanywa, msiba wake na balaa zake hatuziwezi. Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu anapokea hadithi, anasimulia, anasema mathalul qaimi ala hududillah walwaqi'i fiha. Mtume anatupa mfano, anatupigia mfano, muallimuna al-akbar wa qaiduna al-a'zam sayyiduna Muhammad anatupa mfano, anasema mfano wa watu ambao wao amri za Mwenyezi Mungu wanaziheshimu, wanaamrishana mema, hawaingii katika ya haramu, na mfano wa wale ambao wao hawaamrishani mema, wanafanya maovu jahara nahara. Mathaluhum, mfano wao sasa katika hadith sahih, anasema mathalu alqaimi ala hududillah walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina, ni kama mfano wa watu walioabiri jahazi, wako katika bwawa, wako katika ziwa la maji wanakwenda. Sasa jahazi walilolipanda la tabaqatan, lina gorofa. Fasara ba'dhum fi a'laha wa ba'dhum suflaha, baadhi yao wakawa na klasi ile ya juu kule, wengine wakawa chini katika jahazi lile. Fakana idha stusqu, wale wa chini walikuwa wakitaka maji, marru ala man fawqahum, lazima wapande juu wapite wale waliokuwa juu yao ili watafute maji. Wakaenda hivyo, mwisho mmoja akaja na fikra, akasema jamani, mbona tunapata shida? Lau ihtaraqna fi nasibina, si bora tupasue tu tutoboe katika sehemu yetu ambayo sisi tumeshaihodhi. Hii klasi si ni yetu huku chini, wale si wako kule kwenye class ile first class, si tuko huku third. Tutoboe tu chini hapa badala ya kupita pita kule, hata la nu'dhi man fawqana, tusiwaudhi wale kupita pita, tutoboe hapa tupate maji hapa, maji yako hapa, sisi kwa nini tunapita kule? Angalia fikra hizi, fikra za kiwenda wazimu. Wanataka watoboe jahazi ili wapate maji, wako kwenye deep sea. Idha kana almutakallimu majnunan falyakun almustami'u aqilan, mzungumzaji akiwa mwenda wazimu, msikilizaji basi kuwa na akili na wewe. So, good idea, fanya tu bwana, toboa. Kuwa na akili, huyu akitoboa jahazi mnazama. Sasa wale wanajua kwamba huku bwana kuna plani ambayo wanataka kutoboa jahazi. Mtume anasema fa idha akhadhu, anasema fa idha tarakuhum wa sha'nahum halaku. Huu ni mfano wenye kuamrisha mema na kukataza maovu. Anasema wakiwaachia hao katika hilo jahazi wafanye walivyoamua. Mimi nalewa pesa zangu, wewe inakuhusu nini? Zinaa ninayofanya uchi ni wa kwangu mimi, wewe inakuhusu nini? Mtoto wangu ndio anafanya haya, wewe umemzaa wewe, inanihusu mimi. Kwa sababu ulevi wako haukuhusu wewe tu. Kama unakuhusu wewe ungelewa wewe, lakini ukishalewa akili utapita vichochoroni, utambaka mwanangu, utamwambukiza maradhi. Ulevi wako umenihusu au hukunihusu? Utafanya mambo kwa njia moja au nyingine, utanifikia mimi. Ni kama ile hadithi ya kuku na jogoo na panya waliotuhadithia wazee. Ni hadithi za sadiki ukipenda, lakini ndani yake kuna maudhu. Kuku anaambiwa na panya, kuna mtego hapa tumewekewa, njoo tuutegue. Kuku anasema uliona wapi kuku akategwa na mtego huo? Huo mtego wako wewe, goma lako hilo wewe, utajua mwenyewe utakavyolicheza. Mara usiku mtego umepata.
Kumbe nyoka. Mwenye nyumba anasema tayari shamtia adabu panya wangu. Napeleka mkono, nyoka kamdona, mwenye nyumba kafa. Kufa, watu wamekuja mazishi. Mazishi, njaa, wageni wanataka kula. Kitoweo hakuna. Wanageuka huku, kuku huyo hapo. Kuku kakamatwa. Haina rawi hadithi hii, ni sadiki ukipenda, lakini ndani yake kuna maudhu. Yani sasa imekuhusu haijakuhusu? Wewe ulisema huu mtego wa panya, kuku hawategwi na hili, mbona sasa mimi sikupatikana na hilo, limekusibu wewe, kisu sasa kinakunyemelea. Ndugu zangu, yanatuhusu sote. Tukiwaachia watu wasema mimi mwili ni wangu, nitatasarrafu ninavyopenda, mimi hali ni yangu, itakuhusu kwa njia moja au nyingine. Muhurumie ndugu yako, mpe kile ambacho kwamba kimethibitisha ubora wako na ummati Muhammad, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Tukija tukiacha mwendo huu, ubora wetu umepotea. Katika hadithi nyingine Mtume anasema la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhaunna 'anil munkar. Wallahi wallahi, mtaamrishana mema, mtaamrishana mema na mtakatazana mabaya, mtakatazana mabaya. Yani hifanyeni hilo, lifanyeni hilo 24/7, hiyo iwe kazi yenu. Kama msipofanya hivyo, au la yab'athanna Allahu ilaykum iqaban min indi, adhaban min indi, au msipofanya hivyo Mwenyezi Mungu ataituma adhabu kutoka kwake. Thumma latad'unahu fala yastajibu lakum, kisha mtakuwa mkiomba dua hata kwenye feni hazifiki. Ndio kama ule mzee mmoja aliambiwa tupe fatha mzee, akasema fatha yangu yenyewe inahitaji fatha nyingine. Kwa sababu mmeacha kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mtume anasema itafika pahali hampokelewi chochote katika dua zenu, kwa sababu mmeacha kazi kubwa. Na si hilo tu, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Walilaaniwa Bani Israil na ndimi za manabii wao, Nabii Daud, Nabii Musa na wengineo, wakawalani. Kwa nini walilaaniwa? Bima asau, kwa maasi walioyafanya, wakanu ya'tadun, wakichupa mipaka katika kuyafanya madhambi. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakanyani, hawashikani mikono, hawakatazani, hawaamrishanani mema, walikuwa hawafanyi kazi hiyo, wakalaaniwa. Sasa na sisi tunataka tulaaniwe? Likisimama kundi miongoni mwa baadhi yetu likawa linafanya kazi hiyo, tuwaunge mkono, hata kama si kwa hali nafsi, basi kwa dua. Hiyo ndiyo biashara. Yote mengine tutaacha tu hapa hapa ulimwenguni. Ndio hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum. Hilo ndio bora. Sisi tupo hapa leo kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya na kuthibitisha ubora wetu kama ummati Muhammad. Leo sifa hizi ukizitizama hazipo. Mtume alipokuwa katika hija yake ya mwisho, na hii hija ilikuwa na matokeo mengi sana, alisema maneno ili tubaki katika ubora wetu, tuyasikilize. Ni mafupi sana, lakini yana kheri ndani yake. Yale misingi mitano, dharuriyatul khams, ambayo kila Muislamu lazima ayajue. Mambo matano haya: kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi akili, kuhifadhi heshima, kuhifadhi mali. Daruriyat al-khams au hii maqasidu sharia, wanatuambia ulama, maqasidu sharia: hifdhu ad-din, hifdhu an-nafs, hifdhu al-mal, hifdhu al-ird, hifdhu al-aql. Dini hifadhiwe, nafsi, roho iheshimiwe, ihifadhiwe, akili iheshimiwe, ihifadhiwe, mali ihifadhiwe, iheshimiwe, heshima ya mtu ihifadhiwe, iheshimiwe. Kama Muislamu huhifadhi hivi vitu vitano, huvipi thamani yake, Uislamu wako ni wa kubahatisha. Dini inakuja nambari moja, na ndio hiyo tunayoizungumza, waltakum minkum umma na mambo mengine. Dini inakuja nambari moja, haichezewi.
Na hatumlazimishi mtu kuingia katika dini, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, la ikraha fi din, la ikraha fi din, hakirihishwi mtu. Sasa ni nyinyi wenye dini muitafsiri vyema kwa watu waifahamu, waikubali, waingie katika Uislamu. Leo ukikuta zogo, fujo katika dunia hii ni namna ya ufahamu wa mtu, sio Uislamu unavyoamrisha. Ndio maana unaona ikhtilafu ndani ya jamii ya Kiislamu ni nyingi, kila mmoja ana wijhatu nadharihi fi fahmi nusus. Yule kamfahamu mtume hivi, mwingine kamfahamu vingine. Hili linatokea. Ametuambia hapa khatib, mtume anambia kasalini Bani Quraidha. Sasa wale wako mbele ya mtume na mtume yuko hai bado, kila mmoja kafahamu kivyake. Itakuwa sisi huku mwisho wa dunia, kiama tena kesho kutwa. Wale mtume yupo, wewe mtume hakukusudia hivyo, kasema tufanye haraka. Nasema hapana, angalia neno neno, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir au fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha. Maneno yako wazi, asisali mtu alasiri akasali Bani Quraidha. Nasema hapana, nyinyi hamjajua, kuna mambo mengi yanatuonyesha sisi mtume swala kwake sio mchezo. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Siku zote mtume anatusisitiza swala, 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 swala. Hakubali mtume kwamba swala imefika alafu sisi bado tu tunaendelea na mambo mengine. Mtume sio mwendo wake, mwendo wake tunaswali. Wayakhtalifiana. Basi nyinyi swalini, sisi tunakwenda vile vile alivyosema mtume. Ulama wanasema, unaangalia hao wamechukua dhahiru nas, wengine wamechukua batinu nas, ile cream ya nas, wengine wamechukua juu juu yake, kila mmoja amefahamu kivyake. Na mtume aqarrahum ala sawab, aliposikia habari hizi hakusema nyinyi mmekosea, nyinyi mtakwenda motoni, nyinyi watu wa bid'a, nyinyi ni makhurafi, nyinyi kadha. Mtume aliwabakisha katika ikra kwa sababu alionyesha kwamba watu wanafahamu kila mmoja na ya kwake. Kuna mambo mengi yanatokea kama mwanadamu, wa min ayati, na ndio alama za kuonyesha kwamba Mungu yupo ni sisi kukhtalifiana. Unazaliwa baba mmoja mama mmoja na ndugu yako, lakini mmoja anakuwa baridi kama barafu, mwingine anakuwa moto, na ni baba mmoja na mama mmoja. Usiseme mke wangu hapa ameniibia, mbona hiyo mitoto imekuwa sio kama mimi. Hiyo ni shani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alikuwa mkali, lakini Harun alikuwa baridi. Ndio maana Bani Israeli wakimpenda Harun kuliko Musa, kwa sababu alikuwa sio mkali mkali kwao, alikuwa flexible. Lakini Musa hataki mchezo, na wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu, baba yao mmoja, mama yao mmoja. Ni shani ya Allah. Ndio maana sisi wengine weusi, wengine weupe, wengine wafupi, wengine warefu. Isije concept kwamba mbona wote wafupi au hawa warefu Mungu hakuweza kuwaumba. Mungu anakuonyesha uhodari wake katika kuumba. Wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ndimi zenu. Ikhtilafu ni maumbile, lakini muwe na adabu ya kukhtalifiana, mujue namna ya kudeal na ikhtilafu zenu, mujue namna ya kuzisolve problem zenu. Sasa ukiona zogo katika dunia ni ufahamu wa mambo. Mwingine anaona kuja kukuua wewe Muislamu mwenzake ndo anapata ujira mkubwa, anakwenda peponi. Alikwambia nani unamuua mwenzako? Anasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, unamuua, unamuua. Alqatlu bunyanullah, kuua ni jengo alilolijenga Mwenyezi Mungu. Laana Allahu man hadama, mwenye kulivunja ana laana za Allah. Katika madhambi makubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaweka ambayo mwanadamu akiyafanya ni mazito. Mtume anatuambia katika hadith, akbarul kabair al-ishraku billah wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq wa shahadatu zur. Madhambi makubwa mapevu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kuua nafsi innocent, haina dhambi yoyote ya kupaswa kuuawa, alafu tena kufanya ushahidi wa zur. Haya ni mambo makubwa. Waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, mwenye kuua mu'min kwa maksudi muislamu mwenzake atakwenda motoni milele, khalidan, hatoki tena huko. Kuua leo imekuwa jambo jepesi kabisa.
Na ubaya wa kuua, Ibn Mas'ud anasema la tuqtalu nafsun dhulma, haiuawi nafsi ya mtu yoyote kwa dhuluma, illa kana ala ibni adam alawwal kiflun min damiha liannahu awwal man sanna alqatl. Kila anayeuawa leo kwa dhulma, mwanadamu wa kwanza Kabili aliyeua anapata sehemu katika fungu la madhambi ya aliyeuawa pale, kwa sababu yeye ndio mtu wa mwanzo aliyewaonyesha watu mwendo huu wa kuuana burebure. Jambo kubwa sana. Na ndio maana Mtume akalisema katika hija ya mwisho. Alisemaje? La tarji'u ba'di kuffaran. Anayachunga misingi mitano ye, ad-dinu wan-nafs. La tarji'u ba'di kuffaran, musirudi nyuma baada ya kunifuata mimi mtume wenu mkabadilika kutoka katika Uislamu mkawa makafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, baadhi yenu wakawa wanakata shingo za wenzao. Msirudi katika ukafiri huo, msirudi katika ujahili huo, mkawa mnakatana shingo nyinyi kwa nyinyi. Mtume alisema neno hili baada ya miaka 25. Kwa maneno haya anauawa Uthman ibn Affan na ndugu zake wanasema ni Waislamu wenzake. Anakuja kuuawa Ali ibn Abi Talib, anakuja kuuawa Husaini mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Tena waliomuua wanakata mpaka na shingo yake, hawakuangalia hata paka huyu bwana ni mjukuu wa Mtume, huyu ni Husain ibn Ali, mama yake ni Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wameua. Lisije likawa hili ndilo linaloenea baina ya umma ulioitwa umma bora. Huruma inapenya na ikawa inaishi katika nyoyo zao, shughuli zao ikawa ni ndio yanayoendelea huko Middle East. Ziangalie nchi za Kiarabu walizosema hapa mzungumzaji, zimeporomoka zote. Anayeua anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anayeuawa naye anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah. Anayeua anapiga shahada na takbira, anayeuawa naye anapiga shahada na takbira. Sasa nani ndiyo nani hapa? Fitanun ka qita'i al-layl al-muzlim. Turudi katika sawabu ya ubora wetu. Usama ibn Zaidi kamuua mtu alikuwa anamtukana Mtume. Kila anapomtukana Mtume wakimtafuta anakimbia, anarudi tena anamtukana Mtume, akikimbizwa anakimbia. Mara ya tatu karibu akamatwe, kukamatwa akaona upanga unakaribia katika kichwa chake, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah, akaslimu. Upanga haujafika akaslimu. Usama akasema innaka aslamta makhafata saif, mwongo, umesilimu kwa sababu unaona unauawa. Kamaliza. Muislamu alioandamana na Usama ndugu yake akamwambia, kaifa qataltahu ya Usama, unamuuaje Usama? Innahu nataqa bishahadatain, katoa shahada huyo Usama, unampigaje upanga? Akasema ye amrun wadih, jambo hapa liko wazi, innahu aslama makhafata saif, huyu kaogopa upanga tu, si kweli huyu kamtukana Mtume, we alipoona hana ila alijitia kuslimu. Hamna. Akamwambia haiwezekani, lakini katamka kilima cha shahada. Fa idha qaluha asamu minni dimaahum, Mtume anasema wakiyasema damu zao ni haramu kumwagwa. Anasema neno la ilaha illallah, unamuuaje? Basi ilikuwa kesi kubwa, wakaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, inna Usama qatala rajulan nataqa bishahadatayn, kamua mtu katoa shahada ya Rasulullah. Mtume za kweli? Asema ndio Rasulullah, lakini aslama makhafata saif, kaogopea upanga ndo kaslimu, na kutukana siku zote, kaona upanga ukakaa kaslimu. Mtume anamwambia uliingia kwenye moyo wake ukaona kaslimu kwa sababu ya upanga? Hal dakhalta fi qalbihi wa adrakta annahu aslama makhafata saif? Itakuwaje siku ya Kiyama utakapokwenda mbele ya Allah utakiweka wapi kilima cha la ilaha illa Allah wewe? Usama anasema sijamuona Mtume kukasirika kama siku hiyo, nikatamani ndo mwanzo leo nimesilimu. Kumua mtu ni jarima, nafsi kumwagwa ni jarima, kuna haki zake. Hata dhimmiya, hata mtu ambaye ni muahidan, man qatala muahidan, hadithi ya Mtume inasema man qatala muahidan, mwenye kumuua mtu ambaye ni dhimma, Ni mtu sio Muislamu lakini yuko chini ya taa, sio muharib, sio mtu mushaghib, ni mtu mwenyewe mashughuli zake, mtu ameingia mikataba, mtu amekubali kutoa jizia, yuko chini ya dola ya Kiislamu, yuko chini ya Waislamu, ni mtu innocent. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema lam yurih raihata aljanna, huyo alomuua huyo hata harufu ya pepo hatuisikia. Huyo ni dhimmi, ni muahid. Wa inna riha aljannati latujadu min masirati 40 ama. Mtume anasema unaipata harufu ya pepo mwendo wa miaka 40. Huyo muahidan, sikwambii Muislamu mwenzako. Mtume aliona la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wasije wakarudi watu makafiri wanapiga shingo za wengine kwa wengine. Hilo litakuwa ni jambo baya sana. Sisi tunarudi huko sasa hivi. Interpretation nini, tafasir, tarjama za nusus na hadithi za Bwana Mtume leo zinadhulumiwa na watu ambao wamejivisha vyeo vya mashekhe au ulama, fatwa zikawa zinatoka zote za kutudhuru sisi kwa sisi. Tunaelekea wapi ndugu zangu Waislamu? Ule ubora wetu tunauvua, tunajivua gamba la ubora na uzuri wa Bwana Mtume Muhammad namna alivyotusifu katika Qur'anul Karim. Tupiganie dini yake ndugu zangu. Na hapa sisi sote Waislamu tunatakiwa tubebe shiari hii. Najua kutokea asubuhi mnasikiliza tu, na huenda ikawa mmechoka sana kusikia, kwa sababu maneno yanayo yakizidi, badala ya kuongoza sasa yanaanza kutoka, yanaingia huko yanatoka huko. Ndio maana bwana mmoja alipomsikia shekhe wake anaongea sana habari za pepo, hakuonyesha reaction yoyote. Akaongea, akaona huyu nikiongea pepo labda niongee moto atalia, hakuonyesha kitu chochote. Mwisho shekhe akauliza, ndugu zangu, pepo ndo hiyo na moto ndio huo, nani kati yenu anataka kwenda peponi? Wote watu wakanyanyua mikono. Yule bwana akamuona hajanyanyua kitu chochote, akajua huyu leo nimemkera. Akasema basi, je, motoni nani na nani anataka kwenda? Watu wote wakanyamaza. Akasema nani na nani hataki kwenda motoni? Wote wakanyanyua mkono tena. Yule bwana hakunyanyua kwenda peponi wala kwenda motoni, hakunyanyua. Akamuuliza, sasa babu, wewe unataka kwenda wapi? Maana naona peponi hukutaka wala motoni. Yule babu akasema mimi nataka kwenda nyumbani. Unaona mshekhe unaongea tu, umeambiwa dakika 40, wewe unaongea tu. Mistaki. Kuna wakati hutaki pepo wala moto, nataka kwenda nyumbani. Lakini kabla ya kwenda nyumbani, nawaombeni kitu kimoja, ili tushiriki katika zoezi hili la kueneza kheri. Mazingira ambayo yanazungumzwa ya da'wa ni mazito sana, na hawa wanaokwenda vijijini huko wanakwenda kwa nafsi zao. Kama wao wanajitolea kwa nafsi zao, sisi tuko majumbani kwetu tunatizama television, tunapiga biriani, tunapiga pilau. Kwa nini na sisi tusiunge mkono kwa kujitahidi chochote tutakachotoa? Basi nakuombeni ndugu zangu mlionisikiliza, tutoe ili wale ambao watajitolea kwa nafsi zao na sisi tujitolee kwa mali zetu. Kile ambacho uko nacho wewe hapo sasa hivi kitoe kwa ajili ya Allah, uwe ni part katika hili la kuelekeza watu katika kheri. Mwenyezi Mungu atakulipa. Kama kuna kapu hapa Amiri Banda, hebu ilete wazungushie Waislamu hapa, watatoa chochote baada ya jitimai kukitoka makundi hapa, wakienda kama ni Denyenye au ni wapi pahala popote, na wao watakuwa wanacho chochote katika mikono yao, ili kwa ajili ya safara na msafara huo. Haya makundi ya tablighi haya yana shida kubwa. Tulipokuwa katika madrasa Gede tulikuwa tunazo qawafilu da'wa. Ndio maana tulifika hapa nikawaambia ijtimai miaka 30 iliyopita tulikuja hapa, walikuwa wakitufundisha walimu zetu qawafilu da'wa. Niliwahi pia kusoma Mahad Kisauni, Sheikh Siraji alikuwa na mfuko maalum qawafilu da'wa. Pale pia nilizikuta misafara ya da'wa, nilizikuta pale. Vijana kila siku ya Alhamis wanatolewa kundi watu 7, watu wangapi, wanakwenda vijijini kufanya da'wa. Hii kazi inahitaji nguvu na mali na fikra na elimu. Man kana lahu quwwa falyatasaddaq biquwwati, man kana lahu malun falyatasaddaq bimali.
Man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmi wa man kana lahu fikra falyatasaddaq bifikratihi. Sote tunahitajika. Kama una elimu tunakutaka, kama una mali tunakuhitaji, kama una fikra tunakuhitaji, kama una nguvu tunakuhitaji. Hata wale watu wanaitwa big mouth, wasemaji sana, pia tunawahitaji. Maana mkienda katika dawa msichukue mashehe watupu. Hata wale ambao mnawaona maskani wao wanatukana sana, pia wachukueni. Lakini siku nyingine na yeye atajua kwamba hili jambo ni baya, atabadilika. Dawa inahitaji mali na nafsi, hali na mali. Hicho ulichokuwa nacho hicho sio chako, sio chako. Mtume anasema yaqulu ibnu adam mali mali, mwanadamu anasema mali zangu mali zangu. Mtume anamuuliza hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta biha fahuwa inda Allah. Mali yako iko katika mambo matatu: ile uliyokula ukamaliza, ukavaa ikaoza, au ukatoa sadaka, hiyo ndo ya kwako. Katika clip wanazoleta katika WhatsApp nimeona mmoja katika ulama wa Saudia anaelezea kisa cha kusikitisha. Anasema kuna tajiri mmoja alikufa, ana mamilioni ya hela, hana mrithi hata mmoja, pesa nyingi sana, lakini warithi wakatafuta tafutwa wakapatikana ni warithi wa mbali. Maana katika mirathi kuna watu wa karibu ambao la yuhramuna almawarith bi ayi halin min alahwal. Huwezi kumnyima baba mirathi kwa hali yoyote, huwezi kumnyima mama mirathi kwa hali yoyote, mke mirathi kwa hali yoyote, au mume akanyimwa mirathi kwa hali yoyote, au watoto akanyimwa mirathi kwa hali yoyote. Wao wanazo tu, wanasubiri pale. Akiwa mkewe ana mtoto, basi anajua pale ipo robo ya mali, ikiwa hakuna nusu ya mali ipo, na vile vile mke naye anajua pale ipo robo. Kama kuna watoto iko thumni ya mali, na baba naye ana hali zake, na mama vile vile. Lakini kuna wengine wao bahati wanaweza kapata, wanaweza kakosa. Sasa huyu bwana alivyokufa hana mrithi yoyote, far'un, hakuna warithi asli wala far. Baba hana, watoto hana, mke hana, lakini wapo watu wa karibu karibu ambao ndo wamebakia, wao ndo warithi, labda ni kazini zake ama watu wa karibu na yeye ndo walobaki. Ikabidi watafutwe na kadhi, bwana, mnamjua fulani? Ndiyo tunamjua, lakini huyo bwana hata usimtaje, hatushughuliki naye, ni ndugu yetu kweli, lakini udugu wenyewe ni ule udugu wa makopa, kukutana tu kwenye pakacha. Sasa huyu mtu tunazo habari zake hapa, ana nini? Kafa. Wale wakasema yarhamuhullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi kama kajifia tena, sisi hatuna habari naye. Kwanza tulikuwa tukimwalika hata harusi zetu haji, yeye ana mambo yake. Unajua tena matajiri ufanye biashara kubwa hao, sisi ni maskini, wala alikuwa hatuhesabu chochote. Angaambia bwana, huyu mtu kafa, lakini kwa uchunguzi ambao kadhi ameufanya, warithi ambao anao ni nyinyi watatu. Wale kusema unasemaje? Warithi ni nyinyi. Kuna pesa hapa ambayo tumepiga hesabu, kila mmoja atapata dola milioni 35 katika nyinyi watu watatu. 35 million dollars kila mmoja each. Hizo za kwetu, sisi ndio warithi, hakuna mwingine. Kila mmoja akapewa cheki yake 35 million dollars. Hakuiamkia wala haikuilalia. Kadhi mwisho akasema, lakini nakuombeni kitu kimoja. Ehe, sema bwana kadhi. Sasa huyu mtu amekufa ghafla ghafla, hakuhusia kitu chochote, hakuna wasia, hakuna wakfu, hakuna chochote. Na kuombeni nyinyi sasa kama warithi, kila mmoja atoe angalau milioni 1 riali, tumjengee huyu mtu msikiti we sadaqatun jaria yake. Wa mwanzo akasema, bwana kadhi, nisamehe sana, mimi nina madeni mengi sana, hizi hela hazinitoshi. Mwingine akawa nalia nalia, akaonekana labda huyu amepata kidogo huruma, kumbe zile hela zilivyo nyingi zinamliza. Jamani, almalu mayal, Waarabu wanasema almalu mayal, hela hukufanya mpaka ukabadilisha mwendo. Wanasema man kathurat darahimuhu darra hamuhu, mwenye kukithiriwa na mahela Mambo hugeuka geuka ikawa haeleweki eleweki. Zamani alikuwa akiongea vingine, alipopata hela sasa anaongea vingine. Mali hizo zinafanya bwana. Lakini wapo watu walikuwa wakizipa mgongo. Mmoja Suleimanul Qanuni. Suleiman al-Qanuni ni mmoja katika Bani Uthman, watawala wa Daulatul Uthmaniya, ambaye kwa bahati mbaya picha yake inachafuliwa sana baadhi ya tamthilia zinazoonyeshwa katika television. Suleiman al-Qanuni ni sultani wa 10 katika Bani Uthman. Dola yao ilianguka 1923. Ikifika 2023 wataadhimisha miaka 100 kuanzia kudondoka kwa Daulatul Uthmaniya. Dola hii someni ndugu zangu, sio chafu, kulikuwa na watu humu. Ndio dola ya Muhammad al-Fatih. Muhammad al-Fatih ni babu watatu wa Suleiman al-Qanuni. Suleiman Khan huyo. Suleiman al-Qanuni ibn Salim al-Awwal ibn Bayazid ibn Muhammad al-Fatih. Muhammad Fatih sote tunamjua katika historia. Mtume alimtanabba akasema kutakuja jeshi litaifungua Constantinia ambayo ndio Istanbul. Fa na'mal jaishu jaishuha wa na'mal amiru amiruha. Kamtabiri Muhammad al-Fatih. Huyu ndo aloingia. Muhammad al-Fatih kamzaa Bayazid, Bayazid kamzaa Salim, Salim kamzaa Suleiman al-Qanuni. Huyu bwana alikuwa ni mfalme wa kupigiwa mfano, mfalme wa 10 katika amiri al-mu'minin waliopita katika dola ya Uthmania. Aliipata dola kutoka kwa baba yake, masaha yake ni madogo, lakini akaipanua ikawa zaidi ya kilomita 60,000, akawa anaipanua siku zote. Kapigana na ulimwengu mzima. Ukisoma historia Budapest ambayo ni mji mkuu wa Hungaria, tunauita Majar katika history, utakuta 1526, mwaka 1526, ambao vita hivi ndio vilitokea, vita vya Muhakis. Suleiman al-Qanuni alipigana vita hivi akiwa na umri mdogo sana, miaka 27, na alishinda. 90 minutes vilikuwa vita hivi, dakika 90 peke yake, kama mechi ya mpira, vikamalizika. Akarudi, utajiri aliokuwa nao Ufaransa chini yake baadhi ya miji, mfalme Afrika mpaka Tunis, Jazair, India, kila pahali Uislamu aliokuwa nao, na ameiandika Qur'ani mara 8 kwa mkono wake, msahafu huko katika Jamia Usuleimania ambayo iko Uturuki. Ukienda kule, na by the way alikuwa anataja hapa mmoja katika wakfu, nchi za wakfu zilizokuwa na wakfu, wanasomeshwa kwa wakfu, wanakula wakfu, wanatibiwa kwa wakfu, kila kitu wakfu. Mimi ananiambia mmoja katika waliosafiri kwenda Uturuki, anasema sisi wa Tanzania tulikuwa tunakwenda, kuna sehemu ukijulikana wewe ni mgeni, kuna hela mahsusi ya wageni inaitwa ya wapita njia, abiri sabil, ile ile mipango ya Kiislamu. Unakwenda unachukua chako, unavuta, unaondoka. Mgeni yoyote, uwe tajiri uwe maskini, kuna nasibu ya abiri sabil. Mpaka anasema ilikuwa tunakwenda Waislamu, wasiokuwa Waislamu, jamaa wanachukua pale, alafu usiku wanaonekana kwenye vilabu vya pombe wanalewea pesa zile. Ikafika pahali ikawa wale hawatoi, kwa sababu wale wale waliowapa kule wanawaona wamelewa chakari, nasema ala, kumbe tunawalewesha watu. Hii mipango ilikuwa imeanza zamani. Suleiman al-Qanuni, ndugu zangu, katika kazi aliyoifanya ya kuutetea Uislamu, ya kufanya kazi ya dawa, alichokuwa kimiliki chote katika mali zake, akiacha wakfu, akitoa sadaka, akijenga msikiti. Alimwambia muhandisi wake Basha, jenga msikiti ambao haujawahi kuonekana, ndio Jamia Suleimania. Mnaosafiri utembeleeni msikiti huu katika Istanbul. Na alhamdulillah tumeingia sisi, tumeushuhudia. Kuna maktaba ndani, kuna misahafu aliyoiandika kwa mkono wake. Alikuwa ni mcha Mungu, sio mtu wa wanawake kama wanavyozungumza. Alikuwa ni mtu mwema. Msikiti ukiangalia wakati huo Jamia Suleimania, ukizungumza sauti inasikika kule wakati hakuna microphone. Ile handasa ya muhandisi wake aliyoitengeza ile, kwamba ukisema tu watu wanakusikia hata bila microphone. Wakati huo mwaka 1500 na century hiyo ndo aloishi huyu bwana. Leo mwaka 2018, mimi nazungumzia mwaka 1500 na kitu huko, katawala miaka 40, lakini siku ya kufa kwake, cha ajabu, alitoa darsa kubwa pamoja na utajiri wote. Aliwaambia, mkinizika kabla hamjanipeleka kaburini, utoeni mkono wangu nje.
Ukauliza kwa nini? Nasema watu wote wapate ibra kwamba kumbe hata mfalme anaondoka katika dunia, mkononi mwake hakuna kitu chochote alichochukua, anakwenda na amali yake tu. Sasa hizi hela hizi unazozibeba kwenye kanzu hizo sio zako, mpe Mungu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Na kwa sababu sisi ni maskini, sisi sio matajiri, kwa sababu tungekuwa matajiri sasa hivi tungekuwa huko tunaangalia biashara zetu. Kile tulichokuwa nacho sabaka dirhamun alfa dirhamin, kinashinda yale maalafu mualafa yanayotolewa na matajiri, kwa sababu sisi hatuna, lakini tunasema ya Rab, hiki ndicho tulichokuwa nacho. Mungu atakibadilisha hicho, atakilea, kama katika hadithi za Mtume, kama yurabbi ahadukum faluwahu, kama vile mtu anavyolea mbuzi wake, farasa wake mpaka anakuwa mkubwa. Mungu anailea, anaikuza, anaikuza. Utakwenda kuiona siku ya Kiyama, utamani siku ile markaz bora ningetoa akaunti yangu yote nikamimina kheri, utaonyeshwa na Allah. Hii kazi ya dawa inahitaji pesa, inahitaji wakati, inahitaji elimu, inahitaji nguvu. Tuwasaidie ndugu zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla hujakaa.
Na.